Chino Kid anaona kama vile wasanii wenzake wanacheza, wamepata bahati ya kupewa nafasi na mashabiki, lakini hawawapi mashabiki kile kitu ambacho wanapaswa kuwapatia. Mimi naitwa Ricky, niko hapa kukujuza hili la Chino ambalo ameandika kupitia ukurasa wake wa lebo yake ya Wanaman Gang kuhusiana na ujio wa kolabo yake mpya, ngoma yake mpya akiwa na Rich Mavoko aka Mess. Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari, wako pale Akachube Road, lakini pia Instagram wanapatikana kama mtashi_motors, bila kuwasahau Magic Builders International ambao ni kampuni of course ni kampuni namba moja ya uzalishaji wa material ya ujenzi. Kama vile sasa hivi wana bidhaa yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board ambayo ni nzuri sana kwa swala zima la kuwekea pale gypsum board pale juu. So wacheki Magic Builders, lakini pia bidhaa zao zote hizo zinapatikana kwenye maduka yote ya ujenzi nchini Tanzania, bila kusahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Nataka nikusomee kitu ambacho Chino ameandika kupitia ukurasa wake wa Wanaman Gang. Chino ameandika kwamba mshamaliza kupiga kelele au tuliamshe? Afu kaka emoji ya kucheka. Naona kama vile mnacheza wanangu. Chino Kid featuring Rich Mavoko, wimbo unaitwa Mwakitale, another hit song. Umeelewa bana? Huu ndio ujumbe ambao kauandika Chino Wanaman kupitia ukurasa wake wa Wanaman Gang, ukiwa ni ukurasa rasmi wa mwanamuziki Chino au wa lebo ya Chino. Mwenyewe anasema kwamba kuna wasanii wengi ambao wanakuja kutoka chini ya Wanaman Gang. Hivyo huu ni ukurasa wake rasmi ambao unatoa taarifa kuhusiana na lebo yake, lakini pia kuhusiana na yeye mwenyewe Chino. So let's keep waiting. Kama unakumbuka vizuri, siku mbili tatu zilizopita hapa tuliona Chino akiwa studio na Rich Mavoko. So unaonekana wimbo umeshakamilika na unatoka hivi karibuni. So acha tusubirie tuone Mwakitale utakuja na kitu gani kipya. Mimi naitwa Ricky, endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.